Uhali gani msikilizaji na mtazamaji wa Nyundo Sports? Leo kunako kona ya Nyundo Sports ni mimi Linyo 169 aka Kaka Presenter ambaye nakwenda kukuletea habari ambayo imeweza kushika hatamu na kwenye headlines tofauti tofauti, ikiwemo mule kwenye mitandao ya kijamii Instagram, Facebook, Twitter pamoja na huko YouTube, ambako unatakiwa unachotakiwa kukifanya ni kuweza kusubscribe channel yetu ya Nyundo TV kwa kubonyeza alama nyekundu kisha alama ya kengele. Hapo utakuwa umebonyeza kile cha ushindi na utakuwa ukipata habari zetu papo hapo kwa wasaa husika. Leo mimi nitasukuma gurudumu hili mpaka pale ambako tutakapofikia tamati, na habari kuu ambayo imetuleta hivi sasa pengine inakwenda kuwa simanzi kwa upande wa baadhi ya mashabiki na wapenda burudani wa nchini Tanzania, East Africa, Afrika, Ulaya na barani kote na ulimwenguni kote kwa ujumla. Habari hiyo ambayo imeweza kushika hatamu ndani ya muda mfupi ni ile ya Fiston Kalala Mayele. Fiston Kalala Mayele ambaye mpaka hivi sasa ni kinara namba 2 wa mabao kwenye ligi ya NBC Premier League, ambapo akiongozwa na George Enoch Mpole ambaye ameweza kuibuka mfungaji bora. Awali ya hapo kulikuwa na mchuano mkali wa kuwania kiatu hicho na baadaye George Mpole kuibuka mshindi na kinara wa mabao wa NBC Premier League. Kilichotuleta leo kwa Fiston Kalala Mayele ni juu ya usajili wake pale Young Africans na kile ambacho kinakwenda kujiri hivi sasa ambacho pengine kitawapa simanzi ama kitakuwa chenye kuwaudhi ama kuwapa furaha baadhi ya watu wengine kadha wa kadha. Habari ambazo zimetufikia hivi punde ni juu ya sajili ya Fiston Kalala Mayele ambaye inasemekana mkataba wake na Yanga ni kama haukuwekwa hadharani vizuri, na hapo ndipo ambako wengi wameshikilia eneo la upanga na kudai ya kwamba pengine Fiston Kalala Mayele anakwenda kuondoka sababu ni za kimkataba kutokuwa vizuri. Kwa maana ya kwamba inasemekana wachezaji wengi wa Kongo ambao wanakuja hapa Tanzania huwa wanakuja kwa mkopo na badala yake wanafanya vizuri timu zinapoendelea kuwahitaji zile timu ambazo zimewatoa kwa mkopo huwauza kwenda timu zingine ili kuweza kujipatia kipato kikubwa zaidi, na pengine timu ambazo zinawahitaji zinaweza kuweka dau kubwa pamoja na mishahara minono, kitu ambacho kinawavutia wengi, kwa maana ya kwamba mpira siku hivi sasa ama siku hizi umekuwa biashara. Basi kufuatia hayo, inasemekana Fiston Kalala Mayele pengine msimu huu anaweza akawa ndo msimu wake wa mwisho kuchezea Young Africans, na hilo limekuwa kama linakwenda kuthibitika ama linasemekana ya kuwa atakwenda kucheza viunga vingine ikiwemo kile cha RS Berkane ama kile cha Kaizer Chiefs. Mpaka hivi sasa bado hajathibitisha moja ya klabu hiyo kuwa ndiyo inayohitaji huduma ya Fiston Kalala Mayele. Wanayanga wamekuwa wakipigania kwa kiasi kikubwa kujua taratibu na kujidhihirisha ama kujihakikishia ama wameomba kuhakikishiwa juu ya uwepo ama kuendelea kubaki kwa Fiston Kalala Mayele ambaye ni mfungaji bora kinara wa timu hiyo, na hivyo wamekuwa muda mrefu wakihitaji mtu ambaye atakayewapa ladha kama hivyo ambavyo amewapa ladha Fiston Kalala Mayele, na baadaye inaonekana kwamba wao walishika mpini au walishika makali huku mpini wakiwaachia watu wengine, na hivyo wakiuvuta basi wananchi watakuwa wamekatwa. Tulijaribu kuwasiliana na wakala pamoja na watu wa karibu wa Fiston Kalala Mayele. Wakala hatukumpata hewani, ila mtu wa karibu wa Fiston Kalala Mayele alithibitisha ya kuwa Fiston Kalala Mayele yupo kwenye mazungumzo ya kina zaidi na bosi wa Young Africans ama GSM Ghalib Said. GSM na Engineer Hersi Said ni wapo kwenye mazungumzo makubwa ili kuweza kuhakikisha wanambakisha Fiston Kalala Mayele isijekuwa ama yakajirudia ya Tuisila Kisinda kama ilivyokuwa awali kwa Tuisila Kisinda ambaye wanayanga walikuwa wakimpenda zaidi, ila RS Berkane iliweka kitita kikubwa na baadaye Tuisila kutimkia zake uharabuni.
Kwa kusema hayo, wewe kama mfuatiliaji wa Nyundo TV, msikilizaji, mtazamaji pamoja na mshabiki mpenzi wa soka na burudani, unaweza kutoa komenti yako hapo chini ya kueleza ya kuwa je, wewe msimamo wako uko vipi, maoni yako yako vipi, ama mtazamo wako uko vipi juu ya Fiston Kalala Mayele ambaye ameweza kupa makombe matatu msimu huu da Young Africans na kumaliza ule ukame wa makombe pamoja na mabao da Young Africans. Baada ya kusema hayo, nikutakie kila la heri na utazamaji wa vipindi vifuatavyo. Usisahau kunifollow Instagram kama Linyo169 ama Kaka Presenter, na ile akaunti mama ya Nyundo TV na kule ya.